DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masuala mbalimbali, mafundisho mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, kisha baada ya hapo neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe kwenye channel, basi usisahau kulike na kucomment. Sasa hapa somo ambalo tunaenda kujifunza leo, tunaenda kujifunza jinsi ya kuifanya Telegram channel yako iweze kufanya kazi, kwa sababu napigiwa simu nyingi sana na watu wananiambia Telegram haifunguki, sasa nafanyaje? Maanake ukifungua hapa juu utaona kuna neno limeandikwa connecting, yani message hazisomi kama hivi wala nini, kama mimi hapo zimefunguka. Sasa nimepata mwarobaini wa hili tatizo ambalo ni rahisi tu. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye Play Store. Ukishakuja hapa kwenye Play Store, utakuja sehemu hii hapa, utakuja sehemu hii hapa. Ukishafika kwenye Play Store, utakuja sehemu hii hapa ya kusearch. Hapo utasearch, utakuja kusearch application hii hapa, iko Play Store na ni bure kabisa. Kama unavyoona mimi tayari nimesha install. Kwa hiyo utainstall hiyo application inaitwa Deep Proxies for Telegram, sawa? Utaipata hiyo. Kwa hiyo ukishaipata, utakachotakiwa wewe ni kuinstall. Ukisha install utakuja utaifungua namna hiyo. Ukishaifungua itafunguka hapa. Kwa hiyo wewe utakuja sehemu hii, utabofya hapa, utabofya Telegram, itakupeleka kwenye Telegram channel yako. Ikishakupeleka pale kwenye Telegram, utaona kuna sehemu hapa itatokea neno limeandikwa connect huku kwenye Telegram. Likishakupeleka utaona inakuja neno connect, kitu kama hicho. Kwa hiyo utabofya lile neno connect. Ukisha connect, basi Telegram yako automatically itafunguka yenyewe kama hivi, na hapo manake utakuwa umeconnect VPN automatic. Kama mimi unaona hapa nimetumia proxy, kwa hiyo na connect yenyewe automatically kabisa, na unakuwa una uwezo wa kuaccess message zako kama hivi. Unaona message zote zinafunguka hapo na unaweza ukaona fresh kabisa. Kwa hiyo hii ndo njia ambayo nimeona ni share hapa kuelezea jinsi gani ya kuondoa tatizo la kwamba Telegram yako message hazifunguki. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Asante sana kwa kunisikiliza. Nawatakia siku njema.